Ndani yako. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, oh, ndiye mwamba ni salama. Mimi siwezi, oh, mimi siwezi bila wewe, mimi siwezi bila wewe, mimi siwezi bila wewe. Oh, mimi siwezi bila wewe, mimi siwezi bila wewe. Bila wewe, mimi siwezi. Mimi siwezi bila wewe, mimi siwezi bila wewe. Oh, oh, mimi sifiki bila wewe, mimi sifiki bila wewe. Oh, Jehova, bila wewe, mimi nashindwa bila wewe, mimi siwezi bila wewe. Oh, tazama maisha yangu Baba, tuhurumie tu, bila wewe siwezi.
Lakini ashukuriwe Mungu wa Israeli, maana u pamoja nasi. Oh, waweza Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Oh, bila wewe tutaenda wapi? Bila wewe tutasimama wapi? Baba, tuandalie mahali pa kusimama. Oh, tupe ujasiri wa mioyo yetu, tujaze na nguvu mpya Baba, tuonekanie tu Jehova. Mioyo yetu inaugua, mioyo yetu inavuja damu. Oh, tuseme nini Baba? Oh, ah, Baba, Musa akasema usipoenda na yeye basi hakuna mahali ataenda. Nami ninasema asubuhi ya leo, Baba, usipoenda nasi hakuna mahali tutaenda. Wewe ndiwe Mungu wastahili Bwana. Tujenge mioyo yetu, tujenge imani yetu. Oh, oh Jehova, kuna sababu ya kuruhusu tuyapitie haya tu kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya neema zako. Oh, wewe bado ni Mungu tu, wewe bado ni Jehova tu, El Gibor, wewe ndiye Nisi, wewe ndiwe Shalom, wewe ndiwe Jireh. Hatutaweza pasipo wewe. Mimi siwezi bila wewe, mimi siwezi bila wewe. Amani yako itutawale Bwana, wacha upendo wako uingie ndani ya moyo wa kila mmoja wetu. Oh. Baba, tazama asubuhi ya leo, wewe ndiwe namba moja ndani ya moyo wako. Huyu dada, huyu ndugu, ninamwamini ndani ya moyo wako. Baba, niruhusu tu nichukue nafasi ya tatu. Oh, nisaidie tu kustahimili, nipe ujasiri ndani ya moyo wako. Wewe ndiwe Jehova, naliinua jina lako, nalitukuza jina lako Bwana, hakuna kama wewe. Oh, sikia tu maombi yetu yale tukuombayo Baba, sikia kilio cha kila mmoja wetu, maana hakika wewe ni Mungu.
Simama mahali ulipo ili tuombe. Asante. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo, wewe ndiwe Mungu wetu, mfalme wa ajabu, mwanzilishi wa kazi njema. Baba, ilinde, uichunge na uikuze. Mungu Baba, ninakuomba asubuhi ya leo, twaomba msamaha wa dhambi, makosa na uovu, tusamehe tu Baba. Mungu wa amani, ibada hii naikabidhi mikononi mwako, ibada itakayofuata mikononi mwako, na hata ibada ya tatu mikononi mwako. Baba, jitukuze na ujidhihirishe, tusaidie tu Baba, unyenyekevu kwa mioyo yetu na kwa mawazo yetu. Tupe kukesha mwilini, tupe kukesha rohoni, ili Baba tukapate kukaa sawasawa na mapenzi yako. Mungu wa amani, lolote ulilomwahidi mpendwa huyu Baba ukamtimizie. Mungu wangu uishie milele, wote waliofungika kwa nguvu za giza, kwa laana, kwa magonjwa, kwa maradhi, kwa mambo ya kutisha, kwa mikosi na misukosuko, Baba ninakuomba uwaelekeze kwa kanisa lako, na wafikapo Baba uwaweke huru. Mungu wa amani, kati yetu yeyote aliyefungwa Baba katika nguvu za giza aachiliwe na awe huru sasa. Yeyote anayetutazama ambaye maisha yake yamefungwa, naamrisha maisha hayo yafunguke sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba ni asante, pokea sifa na utukufu. Naomba mwanzo mwema, kazi njema na hata tamati njema. Sifa na utukufu ni zako daima na zikurudie wewe, na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Say a big amen. Say a louder amen. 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 Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hallelujah. You may have your seat.
Waweza kuketi.
I'm happy this morning
Mtumishi wa Mungu ana furaha asubuhi ya leo
to be in the house of God.
kuwa katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
David says
Daudi anasema
that he was happy
ya kwamba alikuwa na furaha
when he was told to go to the house of God.
alipoambiwa kwenda katika nyumba ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Just going to the house of God.
Kwenda tu kwa nyumba ya Mungu.
He did not say even to be taught the word
Hakusema hata kufundishwa neno ama kuponywa,
or to be healed, but just going to the house of God.
lakini kwenda tu katika nyumba ya Mungu.
So I know that this morning I am privileged, and also you are privileged
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu anajua ya kwamba asubuhi ya leo ako na fursa, na pia wewe unayo fursa kuwa katika nyumba ya Mungu.
to be in the house of God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is not an easy thing.
Sio jambo tu la kawaida,
It is not just a common thing
sio jambo tu la kawaida kujipata wewe ndani ya nyumba ya Mungu.
to find yourself in the house of God. So with only that,
Kwa hivyo, kwa hiyo tu peke yake lazima utukuze jina lake na lazima upate kumshukuru.
you need to glorify His name. And you need to thank Him. In today's topic,
Ndani ya mada siku ya leo, amen.
hallelujah, have you chiseled out your stone tablets?
Je, umepata kutengeneza yale mawe yako?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because in life,
Kwa sababu ndani ya maisha,
in everything that we do,
katika kila jambo ambalo sisi hufanya,
God must be there.
Mungu lazima akuwe hapo.
Hallelujah.
Amen.
We are going to read from the book of Exodus.
Twaenda kusoma kutoka kitabu cha Kutoka,
Exodus 34.
Kutoka mlango ule wa 34.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Till read to verse 3.
From verse 1 to verse 3. Exodus 34, verse 1, 2, and 3.
Amen. Nitasoma kitabu cha Kutoka mlango wa 34 kutoka mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza, hizo ulizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwae mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishwe mbele ya huo mlima. Bwana abariki andiko.
Amen. The Bible says, the Lord said to Moses,
Biblia inasema, kisha Bwana akamwambia Musa,
"Chisel out two stone tablets like the first ones,
chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza,
and I will write on them the words that were on the first tablets,
nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza, hizo ulizozivunja.
which you broke." Verse 2.
Mstari wa pili.
Be ready in the morning,
Nawe uwe tayari asubuhi,
and then come up on Mount Sinai.
na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai,
Present yourself to me there on top of the mountain.
nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima.
Verse 3.
Mstari wa tatu.
No one is to come with you or be seen anywhere on the mountain.
Usikwee mtu pamoja nawe, wala usionekane mtu awaye yeyote katika huo mlima,
Not even the flocks and herds may graze in front of the mountain.
wala kondoo na ng'ombe wasilishwe mbele ya huo mlima.
May God bless His word.
Mungu abariki andiko.
Hallelujah.
Amen.
The Bible is talking about the stone tablets.
Biblia inazungumzia kuhusu mbao za mawe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the time that God is telling Moses
Huu ndio muda ambao Mungu anamwambia Musa
to go on top of Mount Sinai
ili aende juu ya mlima Sinai,
for God to write on the stone tablets the testimonies
ili Mungu apate kuandika juu ya mbao zile za mawe ushuhuda ama zile amri.
or the commandment. Hallelujah.
Amen.
But God tells Moses,
Lakini Mungu anamwambia Musa,
you need to chisel the stone tablets,
wahitaji kutengeneza yale mbao za mawe,
and they must look the same as the first ones that you broke.
na lazima yafanane na yale ya kwanza ambayo uliyaleta, ambayo ulivunja.
That you broke. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They must look exactly the same
Lazima yafanane kabisa
than the one, like the ones that you broke,
kama yale ambayo uliyavunja,
for me to write on them.
ili nipate kuandika juu yake.
Hallelujah.
Amen.
But in Exodus 20
Lakini katika Kutoka 20
is when God is speaking about the Ten Commandments
ndiyo mahali ambapo Mungu anazungumzia amri 10
to the children of Israel.
kwa wale wana wa Israeli.
So before even God giving Moses the tablets containing the commandments,
Hata kabla ya Mungu kumpa Musa yale mbao yanayokuwa na mawe,
the stone tablets containing the commandments,
yale mbao ya mawe ambayo yana zile amri,
already in chapter 20,
tayari katika mlango wa 20
God has spoken to the children of Israel about the Ten Commandments.
Mungu amenena na wana Israeli kuhusu amri 10.
Which means God cannot give you something
Inamaanisha ya kwamba Mungu hawezi kukupa kitu kabla ya kwanza kukuambia, kabla ya kwanza kukuonyesha.
before first telling you, before first showing you. So in chapter 20,
Kwa hivyo katika mlango wa 20 tayari wana wa Israeli
already the children of Israel knows about the Ten Commandments.
wanajua Soma mahali hapa
About chapter 31,
katika mlango wa 31,
verse 18,
mlango wa 31 mstari wa 18, Mlango kitabu cha Kutoka.
the book of Exodus.
Biblia inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Those were the first stone tablets that God gave to Moses.
Hizo zilikuwa ndizo mbao za kwanza za mawe ambazo Mungu alimpa Musa.
But the first ones, it was not Moses who chiseled out.
Lakini zile za kwanza hakuwa Musa alizozitengeneza,
They were chiseled by God Himself
zilitengenezwa na Mungu mwenyewe
and written by God Himself.
na zikaandikwa na chanda cha Mungu mwenyewe.
But when the children of Israel
Lakini wakati wana wa Israeli
misbehaved before God,
walipofanya tabia mbaya mbele za Mungu,
when Moses was on Mount Sinai,
wakati Musa alikuwa katika mlima Sinai
receiving the two stone tablets,
akipokea zile mbao mbili za mawe, amen,
hallelujah, God became angry.
Mungu alighadhabika na akamwambia Musa,
And he told Moses, "Go down the mountain.
enda chini ya mlima, watu wako wana wa Israeli wameharibu, wamefanya tabia mbaya, wamefanya dhambi mbele zangu.
Your people, the children of Israel, have messed up. They have misbehaved. They have sinned before me." So when Moses came down
Kwa hiyo vile Musa alishuka kutoka kwa mlima Sinai
from Mount Sinai, holding the two stone tablets
akiwa ameshika mbao mbili za mawe
containing the commandments,
zilizokuwa na amri,
when he saw the children of Israel
alipowaona wana wa Israeli walipokuwa wakiabudu sanamu,
worshiping an idol, sanamu, Moses became angry
Musa alikasirika,
and he threw the two stone tablets
naye akatupa yale mawe mawili, nayo yakavunjika.
and they were broken. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They were broken.
Yalivunjika.
So they were not written anywhere.
Kwa hivyo hazikuandikwa mahali popote,
But in chapter 20, they were written in their hearts.
lakini katika mlango wa 20 yalikuwa yameandikwa ndani ya mioyo zao,
Because God had already spoken about the Ten Commandments.
kwa sababu Mungu alikuwa tayari amekwisha zungumzia amri 10.
And in chapter 34 of Exodus,
Na katika mlango wa 34 wa Kutoka,
now God tells Moses,
sasa Mungu anamwambia Musa,
"Because you broke the stone tablets,
kwa sababu uliyavunja yale mawe,
it is upon you now to chisel out another two stone tablets
ni juu yako wewe mwenyewe kutengeneza mbao zingine za mawe na uhakikishe
and make sure they resemble the first one."
yanafanana na yale ya kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Before God gives you something,
Kabla ya Mungu kukupa jambo, lazima akuonyeshe,
He has to show you. Or he will show you, or he will show the man of God
ama atamwonyesha mtu wa Mungu ili apate kukuambia,
to tell you, or he will speak to you directly.
ama atakunenea moja kwa moja.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, it was time
Sasa ilikuwa ni wakati
for Moses to chisel out
ili Musa atengeneze mawe
the two stone tablets.
yale, zile mbao mbili za mawe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Many Christians today,
Wakristo wengi siku hizi
they want God to write their commandments,
wanataka Mungu aandike amri zao,
His commandments to them.
amri zake kwao,
But they don't have the stone tablets.
lakini hawana mbao za mawe.
They don't want to chisel out their stone tablets.
Hawataki kutengeneza zile mbao za mawe.
If you don't have a stone tablet,
Kama hauna mbao za mawe,
where will God write your car?
Mungu ataandika wapi gari lako?
Where will God write your marriage?
Mungu ataandika wapi ndoa yako?
Where will God write your finances?
Mungu ataandika
And you mishandle it or you lose it.
na unacheza nacho ama unakipoteza.
The second time for God to give you that another thing,
Wakati wa pili, ili Mungu akupe kitu kingine,
you must now participate.
lazima sasa pia wewe uhusike.
You must chisel out now.
Lazima utengeneze sasa,
You must chisel out your own stone tablet.
lazima utengeneze sasa mawe zako.
The first gift here God can give to you
Kile kipawa cha kwanza, Mungu anaweza kukupa kile kipawa
without even you sweating.
kwa pasipo pia wewe kuhusika, yeah.
Kutoa jasho. Without even you sweating.
Pasipo wewe kutoa jasho.
But if you lose it, my dear, you must sweat for God to give you again.
Lakini unapokipoteza, mpendwa wangu, lazima utoe jasho ili Mungu akupe tena.
But many Christians, they want to receive before they sweat.
Lakini Wakristo wengi wanataka kupokea kabla ya kutoa jasho, wanataka kupokea
They want to receive before they chisel out the stone tablet.
kabla ya kutengeneza mbao za mawe.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the time for you to chisel out
Huu ndio muda wako wewe kutengeneza mbao zako za mawe.
your stone tablet. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the time.
Huu ndio muda,
And not just stone tablets.
na sio tu mbao za mawe.
You must chisel it out in the same measures, in the same measures,
Lazima utengeneze katika kile kiwango, katika
vipimo, and in the same texture
vile vipimo na katika ile
as the first one.
kama ile ya kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So whenever you receive anything from God,
Kwa hivyo wakati ule unapokea kitu kutoka kwa Mungu, lazima uwe mwangalifu, uelewe kipimo chake,
you must be very keen to understand the measurement. Even if it is a spiritual gift
hata kama ni kipawa cha rohoni ama kipawa cha kuhubiri, lazima uelewe vipimo, lazima uelewe kiwango chako.
or the gift of preaching, you must understand the measurement. You must understand your limits. Even if it is a gift of healing,
Hata kama ni kipawa cha kuponya,
you don't just walk on any road and heal.
na hautembei tu kwa njia yoyote na uponye.
You must understand the measurement.
Lazima uelewe kipimo,
Even if it is a material gift,
hata kama ni mambo ya kiasili,
even if it is a material gift,
hata kama ni kipawa cha kiasili,
you must understand its measurement.
lazima uelewe kipimo chake.
Just reason with me.
Sasa fikiria na mtumishi kama Musa,
If Moses could not have understood the measurement of the first tablet,
kama angekuwa ameelewa kipimo cha ile mbao ya kwanza,
how could he have chiseled out the second tablet?
angewezaje kutengeneza hiyo mbao ya mawe ya pili?
And God commanded him that when you chisel out the stone tablets,
Na Mungu alimwamrisha ya kwamba unapochonga ile mbao ya pili,
make sure they resemble the first ones.
hakikisha inafanana na ile ya kwanza, zile ambazo nilikupa.
The ones that I gave to you. He Makontaya. The problem with Christians today,
Shida na Wakristo siku ya leo wako ni wavivu zaidi, hata kuomba, hata kuchonga mbao zao za mawe.
they are too lazy. Wavivu zaidi. Even to pray, even to chisel out their stone tablets. Remember, God told Moses, if you chisel out the stone tablets,
Kumbuka Mungu alimwambia Musa, unapokuwa unachonga zile mbao, kuja katika mlima Sinai,
come to Mount Sinai. Don't allow anyone with you.
usimkwee na mtu yeyote na wewe.
The problem with you, when you want something from God, you involve everyone.
Shida yako wewe, unapotaka kitu kutoka kwa Mungu, wewe unahusisha kila mtu.
That is your only problem.
Hiyo ndio shida yako tu.
You want to include your friends.
Unataka kuhusisha rafiki yako,
You tell everyone, remember me in prayer.
unaambia kila mtu nikumbuke kwa maombi.
You want to include your relative.
Unataka kuhusika watu wa familia yako,
But while climbing Mount Sinai,
lakini unapokuwa unapanda mlima, inatakana upande peke yako, ukiwa umeshika mbao zako za mawe.
you need to climb it alone, holding your stone tablet. It is upon you and God, not upon you and your relatives, not upon you and
Ni juu yako na Mungu, sio juu yako na watu wa familia yako, Kipawa chako cha kiasili. Amen.
Hallelujah. This is the time.
Huu ndio muda,
You need to learn on how to chisel out.
lazima usome jinsi ya kuchonga.
Many Christians can pray,
Wakristo wengi waweza kuomba hata kwa masaa mengi, lakini hawana ufahamu wowote wa kuchonga.
even for many hours, but they don't have any knowledge to chisel out. Then where will God write your testimony?
Sasa Mungu ataandika wapi ushuhuda wako? Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God told Moses, don't allow even flocks, even cows, even sheep to graze near the mountain.
Mungu alimwambia Musa, usiruhusu hata kondoo, hata ng'ombe, hata kondoo ili upate kula karibu na mlima.
The problem with you, you allow everyone to graze around you.
Shida yako wewe, unamruhusu kila mtu kukula karibu nawe.
That's your problem.
Hiyo ndio shida yako.
You allow everybody to graze around your mountain while you are going to meet Jehovah.
Unaruhusu kila mmoja kula karibu na mlima wako unapokuwa unaenda kutana na Yehova.
God is not interested about them.
Mungu hana haja na wao.
He's not interested about them.
Mungu hana haja kuhusu wao.
He is only interested about you.
Mungu ana haja na wewe. Amen.
Hallelujah.
Amen.
He is interested about you.
Ako na haja juu yako.
And you must be interested about him.
Na pia wewe lazima uwe na haja na Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
He told Moses, when you come with them,
Alimwambia Musa, unapokuja na wao,
when you come with the stone tablet,
unapokuja na hizo mbao za mawe,
I will write on them.
nitaandika juu yake.
Hallelujah.
Amen.
I will write on them.
Nitaandika juu yazo
What was written on the first ones.
kile kilichoandikwa kwa zile za kwanza.
Hallelujah.
Amen.
If God can write on them,
Kama Mungu anaweza kuandika kwazo
what was written on the first tablet,
kile kilichoandikwa kwa zile mbao za kwanza,
do you think God cannot chisel out another two stones?
je, wafikiria kwamba Mungu hawezi kutengeneza mbao mbili za mawe?
He can.
Anaweza.
But he wanted Moses to participate on this second tablet
Lakini alitaka Musa pia yeye ahusike katika hizi mbao za pili,
so that when he receives them,
ili atakapokuzipokea
he cannot break them again.
hawezi kuzivunja tena. Amen.
Because he knows if he breaks them, he has a job of chiseling another one.
Kwa sababu anajua akizivunja ana kazi ya kutengeneza zingine. Amen. Asante. Amen.
The first ones were very easy for Moses to break them
Zile za kwanza zilikuwa rahisi sana Musa kuzivunja
because he did not sweat.
kwa sababu hakutoa jasho, alipewa tu,
He was just given. He did not see any hardship in them.
hakuona ugumu wote ndani yake, ndiyo maana alizivunja.
That's why he broke them. Because if you reason with me, you men of God,
Kwa sababu ukifikiria na mtumishi mwenyewe wa watumishi wa Mungu,
if he can break them, because they were written on stone tablets,
kama anaweza kuzivunja kwa sababu alikuwa ameandikwa katika mbao za mawe,
why then didn't he break them in chapter 20?
kwa nini sasa hakuzivunja katika mlango wa 20?
Because they were not written on stone tablets.
Kwa sababu hayakuwa yameandikwa katika mbao za mawe, alikuwa ameandikwa ndani ya moyo wao.
They were written in their hearts. Don't joke with anything that God gives you.
Usifanye mzaha na chochote ambacho Mungu anakupa,
Whether written on stone tablet
kiwe kimeandikwa katika mbao za mawe ama katika chini.
or on the ground. Jesus went down and he wrote something on the ground.
Yesu alienda chini na akaandika kitu kwa chini.
Everything to Jesus is of great value.
Kila kitu kwa Yesu ilikuwa ya thamani.
Don't see Jesus writing on the ground
Usione Yesu akiandika chini na wewe unafuta, na wewe unafuta.
and you rub it and you delete it. It is the same value as the ones on the stone tablet, as the one written in your heart.
Ni iko na thamani kama ile iliyo kwa mbao za mawe, kama ile ambayo imeandikwa kwa moyo wako.
Hallelujah.
Amen.
When God tells you that you lost this, now chisel where I can write, and you become lazy, you start blaming the church.
Wakati Mungu anakuambia ya kwamba ulipoteza hiki, sasa chonga pale naweza kuandika, na wewe unafanyika mvivu, unaanza kulaumu kanisa lako,
You start
Ulifanya mzaha na milioni yako ya kwanza.
For you to get another million, you must chisel out.
Ili upate milioni nyingine ya pili, lazima uchonge.
You joked with your first marriage.
Ulifanya mzaha na ndoa yako ya kwanza, ili upate ndoa ya pili, lazima uchonge.
For you to receive a marriage, you must chisel out. You joked with your first health.
Ulifanya mzaha na afya yako ya kwanza,
For you to get a help from God, you need to chisel out.
ili upate afya kutoka kwa Mungu, lazima uchonge.
It does not come on a silver platter.
Haikuji tu kwa,
You need to chisel it out.
lazima uichonge.
Yes.
Yes,
You need to chisel it out.
lazima uichonge.
You mishandled the work of God.
Wewe ulichezea neno la Mungu,
You mishandled the spiritual gift.
wewe ulifanya mzaha na kipawa cha rohoni,
You used to receive dreams.
ulikuwa unapokea ndoto, ulikuwa unaona maono, wewe ulicheza nayo
You used to see vision. You played with it. For you to be in that position again, my dear, you need to work it out.
ili upate kuwa katika hiyo nafasi tena. Mpendo wangu, lazima ufanyie kazi, lazima uichonge tena,
You need to chisel it out. For God to write a vision to you.
ili Mungu aandike maono kwako, ili Mungu akupe ndoto, ili Mungu akupe ufunuo.
For God to give you a dream. For God to give you a revelation. You need to chisel it out.
Lazima uitengeneze.
If you don't chisel it out, you will just be a common Israelite.
Usipoichonga, wewe utakuwa tu ni Mwisraeli wa kawaida.
Hallelujah.
Amen.
We have Israelites
Kunao Waisraeli
who are chosen ones.
ambao walichaguliwa
And we have Israelites by birth.
na kunao Waisraeli ambao wamezaliwa tu.
We can be all of us can be the children of God.
Sisi wote tunaweza kuwa wana wa Mungu.
But are you by birth?
Je, wewe ni wa kuzaliwa?
That you just found yourself born in a Christian family?
Ya kwamba ulijihesabu ya kwamba ulizaliwa katika familia ya Kikristo,
Or by being a Christian, you are now chosen?
ama kwa kuwa Mkristo sasa umechaguliwa?
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
This is the time you look around you.
Huu ndio muda utazame karibu na wewe
What God has ever given to you,
kile ambacho Mungu amewahi kukupa
and it is no more.
na hakiko tena.
You played with it.
Ulicheza nacho, ulicheza nacho.
You mishandled it. It is time to chisel out your stone tablet now.
Ni muda sasa wa kuchonga sasa mbao yako ya mawe.
Many Christians, when they do something, they say, "Oh, I'm going to the mountain."
Wakristo wengi wanapopoteza kitu wanasema sasa ninaenda kwa mlima.
It is not bad.
Sio,
It is not bad.
sio, lakini
It is not bad. It is not bad. Sio mbaya.
oh, sio mbaya sana.
It is not bad to go to Mount Sinai.
Sio mbaya kwenda kwa mlima wa Sinai.
It is not bad to fast.
Sio mbaya kufunga kwenda kwa mlima, sio mbaya.
Kufunga. To go to the mountain. It is not bad. But when going to the mountain, many Christians, they go there without stone tablets.
Lakini unapokuwa unaenda kwa mlima, Wakristo wengi huenda pale bila mbao za mawe.
So they fast for 10 days.
Sasa wanafunga kwa siku 10, wanaporudi chini hakuna kile ambacho kimeandikwa kwao.
When they come down, nothing written for them. I thought your amen would be louder than that.
Mtumishi alidhani kwamba maana yake ingekuwa juu.
Many Christians, they fast.
Wakristo wengi wanafunga,
Others fast weekly.
wengine wanafunga kwa wiki, lakini baada ya kufunga hakuna matokeo.
But after fasting, no results. After fasting, no answers.
Baada ya kufunga hakuna majibu.
Why?
Kwa nini?
God did not see a place to write your testimony.
Mungu hakuona mahali pa kuandika ushuhuda wako.
Yes.
Ndio.
In fact, when others fast,
Hata vile wengine wakifunga
is when things get from bad to worse.
ndio mambo yanakuwa mabaya zaidi.
How can you climb Mount Sinai
Wawezaje kupanda mlima Sinai
without the stone tablet in your hands?
bila mbao ya mawe kwa mikono yako?
And God told Moses,
Na Mungu alimwambia Musa,
this second time,
huu muda wa pili,
chisel out
Kukichungia wanakipoteza, wanakipoteza kiwepesi.
they lose it easily. They lose it easily. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God discerned the heart of Moses.
Mungu alipambanua moyo wa Musa na akajua,
And he knew, if I just leave Moses with the stone tablets,
nikimwacha tu Musa na zile mbao za mawe
he can misplace them.
anaweza kuziweka vibaya.
What I should do as God,
Ninachotakiwa kufanya kama Mungu, ninamwambia Musa atengeneze kisanduku
I tell Moses to make a chest for it to keep this covenant.
ili yeye apate kuweka haya maagano,
For that chest to keep this covenant.
ili hilo sanduku lipate kuweka haya maagano,
For the Ten Commandments to be safe.
ili amri 10 ziwe salama.
Is your finances safe?
Je, pesa zako ziko salama?
Is it in a spiritual chest?
Je, iko katika sanduku la rohoni?
Is your health safe?
Je, afya yako iko salama?
Have you kept it in the spiritual chest?
Je, umeweka afya yako katika sanduku ya rohoni?
Is your car safe?
Je, gari lako liko salama?
Is your marriage safe?
Je, ndoa yako iko salama?
Is your health safe?
Je, afya yako iko salama?
Is your spiritual gift safe?
Je, kipawa chako cha rohoni kiko salama?
Have you secured it in the spiritual chest?
Je, umekiweka salama ndani ya sanduku la rohoni?
Hallelujah.
Amen.
Other people can preach for 2 years
Watu wengine wanaweza kuhubiri kwa miaka 2 na Biblia ingali hapo.
and the Bible still there. They just preach for 2 years.
Wanahubiri tu kwa miaka 2, hawako tena.
They are nowhere to be seen. Why?
Kwa nini?
Their preaching was not secured in the spiritual chest.
Kuhubiri kwao hakukuwekwa salama ndani ya sanduku la rohoni.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndio.
That's why in most cases,
Ndio maana katika hali nyingi
many Christians complain
Wakristo wengi hulalamika.
when even a pastor will tell them,
Hata kama mchungaji akiwaambia wacha tupeane pesa ili tupate kununua shamba la kanisa ama kujenga kanisa, watasema huyu mchungaji anapenda pesa, ama wacha nikwambie, wewe umewahi kulalamika
let us give out money to buy church land or to build a church. They will say, this pastor likes money. But let me tell you, have you ever complained about the people who sell the word of God?
katika wale watu ambao wanauza neno la Mungu, wale ambao wanauza Biblia?
Uza neno la Mungu. There are people who sell Bibles. Let me tell you, do you know where King James Bible comes from?
Wacha waambie, wewe unajua mahali ambapo Biblia ya King James inatoka?
It comes from Queen Elizabeth.
Inatoka kwa Malkia Elizabeth.
Have you ever complained?
Je, umewahi kulalamika?
Why are they selling the word of God?
Kwa nini wanauza neno la Mungu?
Hallelujah.
Amen.
But when you go to the bookshop, you say, give me King James version.
Lakini unapoenda katika duka la vitabu unasema nipe ya King James Version, ya nakala ya King James.
Nakala ya King James. Yes.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
It comes from the royal family.
Inatoka katika familia ya kifalme.
They already have money.
Wako na pesa tayari, wanatafuta pesa mingi kutoka kwako.
And they are looking for more money on you. In fact, themselves, maybe even they don't read that Bible.
Hata labda hao wenyewe hawataki hiyo Biblia, hawahitaji hiyo Biblia, hawaisomi.
They don't read it. They don't read it. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You need to chisel out your stone tablets.
Lazima uchonge mbao zako za mawe
For you to be intelligent in spirit,
ili upate kuwa na hekima rohoni.
you need something written for you by God.
Inatakana uwe na kitu ambacho kimeandikwa kwako na Mungu ili upate hekima.
For you to gain wisdom, you need something to be written to you by God.
Inatakana ukuwe na kitu cha kuandikwa na Mungu kwako
For you to start seeing in the spirit, my dear, you need the handwriting of Jehovah.
ili uanze kuona rohoni. Unahitaji hati ya Mungu
For you to get your breakthrough in finances, you need that check to be written by the handwriting of God.
ili upate upenyo wa fedha. Lazima hiyo cheki kuwa imeandikwa na hati ya Mungu.
Oh, hallelujah!
Amen. Amen.
Yes.
Ndio.
That is what we lack.
Hicho ndicho tunakosa.
Other Christians can have the stone tablets,
Wakristo wengine wanaweza kuwa na mbao ya mawe,
but they don't take it to God to write.
lakini hawampelekee Mungu ili andike.
They take it to people to write on them because they want to show themselves on people.
Wanapelekea watu ili wapate kuandika juu yake, kwa sababu wanataka kujionyesha kwa watu.
Others take them to the witch doctor
Wengine
Secure.
Na maisha yako yatakuwa salama, na ndoa yako itakuwa salama, na pesa zako zitakuwa salama,
And your marriage will be secure. And your finances will be secure. And your health will be secure.
na afya yako itakuwa salama katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Many Christians jump from church to church.
Wakristo wengi wanaruka kutoka kanisa hadi kanisa.
What they are lacking is stone tablets.
Kile ambacho anakosa ni mbao za mawe.
Hallelujah!
Amen.
They lack stone tablets.
Anakosa mbao za mawe.
That's why they jump from church to church.
Ndio maana anaruka kutoka kanisa hadi lingine,
And every church they go to, they complain.
na kila kanisa wanaloenda wanalalamika.
Instead of complaining about themselves, they complain about the church.
Badala ya kulalamikia wenyewe, wanalalamikia kanisa, wanalalamikia Roho Mtakatifu, wanalalamikia mchungaji.
They complain about the Holy Ghost. They complain about the pastor. It is not the pastor to write on the stone tablet.
Sio mchungaji wa kuandika katika mbao za mawe,
It is God to write on the stone tablet.
ni Mungu wa kuandika katika mbao za mawe.
And if you don't have the stone tablet, where do you expect God to write?
Ukikosa zile mbao za mawe, unatarajia Mungu aandike wapi?
Where?
Unatarajia aandike wapi?
Hallelujah!
Amen.
This is the time for the church to wake up.
Huu ndio muda wa kanisa kuamuka, wa kanisa kuamuka.
For the church to wake up. If you don't release yourself, if you don't keep vigil, if you don't keep watch in spirit and in the body, how can God speak to you?
Kama hujiachilii, kama huwa ukeshi, kama huwa ukeshi rohoni na mwilini, Mungu anawezaje kunenea?
By keeping watch, by releasing yourself, by allowing to hear the voice of God.
Kwa kukesha, kwa kujiachilia, kwa kujiruhusu ili usikie sauti ya Mungu.
That is one way of giving God a stone tablet.
Hiyo ni njia moja ya kumpa Mungu mbao ya mawe.
That is when somebody will say,
Ndio wakati mtu atasema nilikuwa ninaomba na nilisikia hili, nilikuwa ninalala na nikaona hili, nilikuwa natembea na nikasikia sauti, alikuwa naomba kwa wagonjwa na wakaponywa.
"I was praying and I heard this. I was sleeping and I saw this. I was walking and I heard the voice. I was praying for the sick and they got healed." It is very easy to know, to know, to know, kujua.
Ni rahisi sana
It is very easy to know if God has written on your stone tablet
kujua. Ni jepesi sana kujua kama Mungu ameandika kwa mbao zako za mawe ama hapana.
or not. Very simple.
Rahisi sana.
You don't need to jump from church to church to be laid hands on.
Haitakani uruke kutoka kanisa hadi lingine ili uwekelewe mikono.
Whether they put 10 hands on your head
Hata kama wataweka mikono 10 juu yako
and you don't have a stone tablet, my dear, it is just in vain.
na wewe hauna mbao ya mawe, peka wangu ni bure tu.
Hallelujah.
Amen.
Another musician sang
Mwimbaji mwingine aliimba
kwamba yote ni ubatili.
that it is all vanity.
Vanity. It is just vanity.
Kwa yote ni ubatili.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
If you don't have the stone tablet,
Kama una mbao ya mawe,
whether Prophet Elijah comes,
hata kama nabii Eliya atakuja, hautapokea chochote.
you will not receive anything. And if you have a stone tablet and it is not God who wrote on it,
Na kama una mbao ya mawe na sio Mungu ambaye anaandika juu yake,
whether Prophet Elijah appears,
hata nabii Eliya ajitokeze, hata Musa akuje,
whether Moses comes, it is all valid.
yote ni ubatili.
Hallelujah.
Amen.
That's why you will find people.
Ndio maana utapata watu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is not the salary that you get that can make you rich.
Sio mshahara ambao wewe hupata ambao unaweza kufanya uwe tajiri.
It is if God is in that salary.
Ni kama Mungu yuko ndani ya huo mshahara.
Oh, you did not hear me.
Au kusikia mtumishi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
It is not how big you are.
Sio jinsi gani uko mkubwa,
It is how big God is in you.
ni jinsi gani Mungu ni mkubwa ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
You can be small in body.
Waweza kuwa mdogo kwa mwili, unaweza kuwa mdogo katika pesa,
You can be small in finances. But what you do spiritually
lakini kile ambacho
But use that small faith in you to move your own mountain.
Tumia hiyo imani ndogo ndani yako kusukuma milima yako mwenyewe.
When you move your own mountain, you will have space to move freely.
Unaposukuma milima yako mwenyewe, utakuwa na nafasi ya kutembea huru, utakuwa na nafasi ya kuzunguka, utakuwa na nafasi ya kuruka, utakuwa na nafasi ya kukimbia.
You will have space to turn freely. You will have space to exercise freely. You will have space to run freely. Oh, hallelujah. You will have space to breathe freely.
Amen.
You will have space to breathe freely.
Utakuwa na nafasi, utakuwa na katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Yes.
Ndio
The problem with you, with the small size of faith you have,
shida yako wewe na ile imani ndogo ambayo uko nayo,
you are struggling to move other people's mountains.
unang'ang'ana kusukuma milima ya watu wengine, utakufa.
You will die. Move your own mountain.
Sukuma milima yako mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Don't waste time on other people's mountains.
Usipoteze muda katika milima ya watu wengine.
They have faith, and if they have it, let them move their own mountain.
Wako na imani, na kama wako nayo, wache wasukume milima yao wenyewe.
You start moving your own mountain.
Wewe anza kusukuma mlima wako mwenyewe.
Don't become a complaining Christian.
Wewe usifanyike Mkristo wa kulalamika.
Oh, have you heard what Sister so-and-so did?
Je, umesikia kile dada fulani alisema alifanya?
Have you heard what so-and-so said?
Je, umesikia kile fulani alisema?
What will you say?
Wewe utasema lini?
Have you heard what God has said?
Je, umesikia kile Mungu amesema?
Did you hear what God said?
Je, umesikia kile Mungu alisema?
Why are you full
Wewe umejaa kile watu wanasema.
of what people say? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. I was discussing with a man of God
Amen. Mtumishi alikuwa anajadili na mtu wa Mungu ya kwamba Kristo wana shida.
that Christians have problems. Christians have problems.
Wakristo wana shida.
God can bless you with 100 years.
Mungu anaweza kubariki na miaka 100 na mtu mwingine,
And someone, God bless someone with 30 years.
na Mungu anambariki na miaka 30.
And you allow the person with 30 years
Na wewe unamruhusu mtu wa miaka 30
to interact with your 100 years.
atatize miaka yako 100.
Deal with your own mountains. Leave him alone.
Wewe ng'ang'ana na mlima wako, mwache peke yake.
Leave her alone. Many Christians don't live a happy life.
Wakristo wengi hawaishi maisha ya furaha.
God has given you 70 years.
Mungu amekupa miaka 70.
Jesus said, I have come to give you life unto the fullest.
Yesu alisema nimekuja kuwapa upendo na maisha na maisha kwa utele.
Maisha. Hallelujah.
Amen.
Start living your life to the fullest.
Anza kuishi maisha yako kwa utele.
God has given you 80 years.
Mungu amekupa miaka 80.
Every time you wake up, you are disturbed about somebody, about what somebody said, about what somebody did, and you lose your happiness.
Kila wakati ukiamka, wewe umetatizika kuhusu mtu, kuhusu kile mtu alisema, kile mtu alifanya, na wewe unapoteza furaha yako.
My dear, have your happiness.
Mpendwa wangu, wewe kuwa na furaha yako, ishi maisha yako kwa utele.
Live your life to the fullest. Why?
Kwa nini?
Because you have a stone tablet, and it is God who has written on it.
Kwa sababu uko na bao ya mawe na ni Mungu ambaye ameandika juu yake, ambaye ameandika juu yake, ambaye ameandika juu yake.
Who has written on it? Who has written on it? Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That's why when somebody comes to me that have you heard what so and so said about you?
Ndio maana wakati mtu anakuja kwa mtumishi ya kwamba umesikia kile mtu alisema juu yako, ninaambia huyo mtu sitaki kusikia.
I tell that person, I don't want to hear. If you heard, it is now yours.
Kama ulisikia ni yako sasa, baki nayo, weka,
Remain with it. Keep it. Grow old with it.
kuwa nayo,
Because I want to have my peace.
kwa sababu nataka kuwa na amani yangu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Peweni amani. Peweni amani.
Receive peace. Receive peace.
Peweni amani.
Receive peace.
Pokea amani.
Receive peace.
Pokea amani.
Receive peace.
Pokea amani.
Receive peace.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Don't just become a Christian.
Wewe usifanyike tu Mkristo.
Become a wise Christian.
Fanyika Mkristo mwenye hekima.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Become a wise Christian.
Fanyika Mkristo mwenye hekima.
Reason well
Fikiria vyema
in the plans and the will of God.
katika mpango na mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Not in your own will,
Sio katika mapenzi yako mwenyewe, katika mapenzi na mpango wa Mungu.
but in the will and the plan of God. The problem with you, when you want to go on the mountain,
Shida yako wewe, unapokuwa unataka Kwea mlima, Wewe unakaribisha kila mtu.
You invite everybody. You have the cause that made you to go to the mountain.
Una sababu ya kufanya wewe uende katika mlima.
Your cause is not my cause.
Sababu yako sio sababu ya mtumishi, labda sababu ya mtumishi
Maybe mine. I need to climb an anthill.
anataka kupanda kisuguu, na wewe ni mlima.
Kisuguu. And you, it is a mountain. Allow me to climb my anthill.
Wacha mtumishi apande kisuguu chake.
Hallelujah. You climb your own mountain.
Amen. Wewe panda mlima wako mwenyewe. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Amen.
You want to involve everybody in your spiritual matters.
Unataka kuhusisha kila mtu katika mambo yako ya rohoni.
Why?
Kwa nini?
Oh, pray for me.
Na kwamba niombee, niombee, na wewe unasahau.
Pray for me. And you forget. Jesus said, a temptation will not come to you that overpowers the faith in you.
Yesu alisema jaribu halitakujia wewe ambalo linashinda imani ndani yako.
Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndio,
It will not come to you.
haiwezi kujia.
So thank God. Thank God.
Kwa hiyo shukuru Mungu,
Any challenge that comes your way,
changamoto lolote ambalo huja mbele yako, kuwa na furaha, namwambie Mungu, ninakushukuru Baba kwa siku ya leo, kwa sababu ninajua unanipeleka kwa kiwango kingine.
be happy and tell God, I thank you, Father, for today. Because I know you are taking me to another level. Hallelujah.
Amen.
Yes.
Ndio,
If you have never handled 5,000,
kama hujawahi kushika 5,000, unaposhika utatetemeka,
when you handle them, you will tremble. But when you handle it like 10 times,
lakini kama umewahi kushika mara kama 10 hivi,
you don't become used to it.
yaani haufanyi, hauzizoei,
It becomes used to you.
zinakuzoea pesa zenyewe.
Ah, hallelujah.
Amen. Amen.
Don't be used to money.
Wewe usizoee pesa,
Let money be used to you.
wacha pesa zikuzoee,
Because if you become used to money, you will be following it wherever it goes.
kwa sababu ukizoea pesa utakuwa unaifuata mahali inaenda.
But I prophesy to you, let money follow you wherever you go.
Lakini tumesha wacha pesa ikufuate mahali unaenda.
What do I mean?
Mtumishi anamaanisha nini?
You can enter somewhere.
Unaweza ingia mahali hakuna biashara hapo, unaanzisha hapo biashara
There is no business there. You start up a business and people and customers start coming.
na wateja wanaanza kukuja.
That is what I mean, that money will start following you.
Ndio kile mtumishi anamaanisha kwamba pesa zitakuwa zikikufuata.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Don't be used to spiritual gifts.
Usizoee vipawa vya rohoni,
Let the spiritual gifts be used to you.
wacha vipawa vya rohoni vikuzoee.
Why?
Kwa nini?
Because if you are used to them, whenever you go somewhere and you want to use that gift, you must beg it.
Kwa sababu kama unazoea vipawa vya rohoni, unapoenda mahali na unataka kutumia hicho kipawa, lazima uombe.
But when it is used to you, you will command it.
Lakini kama kimekuzoea utakiamrisha.
Hallelujah.
Amen.
You command it.
Unakiamrisha.
Hallelujah.
Amen.
Jesus told the disciples, you give them food.
Yesu aliwaambia wanafunzi, wewe wape chakula.
In fact, Peter said to Jesus,
Petro alimwambia Yesu, huu muda waruhusu waende.
this time, allow them to go. Why?
Kwa nini?
To go and look for their food.
Waende watafute chakula chao wenyewe,
Allow them to go.
waruhusu waende.
Jesus said, this you will feed them.
Yesu alisema ni wewe utakaowalisha.
But look, Peter was looking everywhere.
Lakini Petro alikuwa anatazama kila mahali, hakuna duka.
There is no shop. Not knowing, a clever child in the spirit
Pasipo kujua, mtoto mwenye hekima rohoni
had carried a shop with him,
alikuwa amebeba duka na yeye,
carrying 2 fishes and 5 loaves of bread.
samaki wawili na mikate mitano.
Hallelujah!
Amen.
An intelligent child, more than the disciples.
Mtoto mwenye hekima zaidi ya wanafunzi alijua tunaenda katika mlima na ni jangwa,
He knew we are going to the mountain. It is a desert. And you cannot predict Jesus
na huwezi kutabiri Yesu ya kwamba atatumia dakika mbili ama masaa 3.
that he will use 2 minutes or 3 hours. Jesus can preach for 2 days.
Yesu anaweza kuhubiri kwa siku mbili.
I need to be prepared.
Lazima nijiandae.
Many Christians are not prepared.
Wakristo wengi hawajajiandaa kama Petro na Nathanaeli na Yohana, kama wanafunzi 12.
Like Peter and Nathanael, like John, like the 12 disciples. Look at Judas.
Tazame Yuda,
He's carrying the bag of money,
anabeba pesa, ni mfuko wa pesa, Lakini hakuna chakula.
but no food. There is a place you can go.
Kuna mahali unaweza enda,
Your money cannot help you.
unayo pesa lakini haiwezi kusaidia.
Oh, your money cannot help you.
Unayo pesa ambayo haiwezi kusaidia, kama katika jangwa.
Like in the desert. But that bread of life,
Lakini hiyo pumzi ya maisha, hiyo pumzi ya uhai, huo mkate wa uzima, huo mkate wa uzima unaweza kudumisha.
that bread of life, huo mkate wa uzima, that bread of life can sustain you. Hallelujah.
Amen.
Don't think that money is everything.
Msidhani ya kwamba pesa ni kila kitu.
When Jesus is teaching on the mountain,
Wakati Yesu anafundisha katika mlima, ile ibada refu, hauhitaji pesa, lazima mkate na samaki.
the longest sermon, you don't need money. You need bread and fish. You need bread and fish.
Unahitaji mkate na samaki.
You don't need millions on the mountain.
Hauhitaji milioni katika mlima.
Oh, when you are around Jesus, you can be having your money like Judas, like Judas, but you not be in a position to feed your own family.
Kama uko karibu na Yesu, unaweza kuwa na pesa yako kama Yuda, kama Yuda, lakini hautakuwa katika nafasi kulisha familia yako mwenyewe.
But you may not be having money like the little boy, having only bread and fish, and you feed 7,000 people or 5,000 people.
Unaweza kuwa huna pesa kama yule mtoto mdogo, uko tu na samaki na mkate, na unalisha watu 7,000 ama watu 5,000.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Anything in life, as a Christian, see it through in a spiritual way.
Chochote maishani kama Mkristo, kione, tazama ndani yake, ndani ya roho, ndani ya roho.
In a spiritual way. But if you look at them in the physical,
Lakini unapomtazama katika mambo ya kiasili, ya kwamba Baba, tazama fulani na fulani, umembariki na gari, haujanibariki mimi na gari.
that Father, look at so and so. You have blessed him with a car. You have not blessed me with a car. Then you are not reasoning well.
Sasa wewe ufikirie vizuri.
Hallelujah.
Amen.
There is something more than the car.
Kuna kitu zaidi ya gari.
When you get it, you will not follow the car.
Unapokipata hautafuata gari,
Cars, machines will follow you.
magari yatakufuata.
There is a level you reach in spirit.
Kunacho kiwango unafikia rohoni.
When you meet somebody, cannot give you 100 shillings.
Unapokutana na mtu hawezi kupa shilingi 100, atafikiria ndani yake ya kwamba hii 100
He will reason in himself that this 100 shillings, it is too small for this man of God.
ni ndogo sana kwa huyu mtumishi wa Mungu,
He will give you 10,000 shillings.
atakupa 10,000.
But when he meets somebody, he will not give that somebody 100 shillings.
Lakini anapokutana na mwingine hatampa shilingi 100,
Or he will give him 100 and tell him, look for loose money, bring it, and take your 20.
ama atampa shilingi 100 na akamwambia tafuta change ulete na uchukue 20 yako, nipe 80 yako.
Give me back my 80. Can you do that on me?
Je, waweza kufanya hivyo kwa mtumishi?
Can you do that on Melki?
Waweza kufanya hivyo kwa mtumishi mwingine?
Can you do that on David?
Unaweza kufanya hivyo kwa mtumishi David?
Can you do that on Alo?
Unaweza kufanya hivyo halo?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
There is a level.
Kunacho kiwango.
You are entering into a level.
Unaingia katika kiwango.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You are entering into a level.
Unaingia katika kiwango.
There are people when they meet you and they want to give you something, they become disturbed.
Kuna watu wanapokutana na wewe na wanataka kukupa kitu, wanatatizika, wanatatizika, wanaenda katika duka, wanaenda kununulia kitu, wanatatizika.
They become disturbed. They go to a shop. They want to buy you something. They get disturbed. What will I buy for my papa? What will I buy for my papa?
Nitanunulia nini baba? Nitanunulia nini baba?
What can he wear?
Anaweza kuvaa nini?
What kind of shoes?
Ni viatu aina gani?
They don't just go in the shop and they pick anything.
Hawaendi tu katika duka na wanachukua chochote.
No, because you are not just anybody.
Hapana. Wewe sio mtu tu wa kawaida.
You are not just anybody.
Wewe sio mtu tu wa kawaida.
You are somebody of valor.
Wewe ni mtu wa thamani.
You are a woman of valor.
Wewe ni mwanamke wa maana.
You are a woman of valor.
Wewe ni mwanamke wa thamani.
You are a woman of valor.
Wewe ni mwanamke wa thamani.
You are a man of valor.
Wewe ni mwanaume wa thamani.
You are a man of valor.
Mwanaume wa thamani.
A woman of valor.
Wewe ni mwanaume wa thamani.
A man of valor. A woman of valor.
Mwanamke wa thamani.
A woman of valor.
Mwanamke wa thamani.
A woman of valor.
Mwanamke wa thamani.
A man of valor. A woman of valor.
Mwanaume wa thamani.
A man of valor.
Mwanaume wa thamani.
A man of valor.
Mwanaume wa thamani.
A woman of valor.
Mwanaume wa thamani.
A woman of valor.
Mwanamke wa thamani.
A woman of valor.
Mwanamke wa thamani. Mwanamke wa thamani.
Hallelujah.
Amen.
And if when they buy it,
Na hata wakinunua,
even bringing it to you is a problem.
hata kukuletea tu ni shida.
They reach you, they tremble.
Wanakufikia wanatetemeka.
Will he accept it or will he not?
Je, atapokea ama hatapokea?
Hallelujah.
Amen.
Be Hallelujah. Jesus was crucified.
Amen. Wakati Yesu alisulubiwa, walitoa nguo zake.
They removed his clothes. Hallelujah.
Amen.
And they played cards on it.
Na wakapigia kura.
Why?
Kwa nini?
Expensive clothes.
Nguo ya thamani,
Not just a common cloth.
sio nguo tu ya kawaida.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They threw dice on it
Walicheza, walipiga kura kwayo,
that we cannot just give it out.
na kwamba tuwezi tu kupeana,
We must be disturbed in the spirit first.
lazima tutatizike rohoni,
We must be disturbed in our brains first.
lazima tutatizike kwa akili zetu kwanza, ili mtu achukue hii.
For somebody to own this. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I prophesy to you.
Mtumishi anakutabiria leo,
You are entering another level in the spirit.
unaingia katika kiwango kingine rohoni,
You are entering another level in the spirit.
unaingia katika kiwango kingine rohoni.
If I'm talking to you, if this prophecy is yours, shout amen.
Kama unabii wako, sema amen.
Shout a louder amen.
Sema amen kubwa katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Stand up wherever you are.
Simama mahali ulipo.
Hallelujah. Have you chiseled out your stone tablets?
Je, umechonga mbao zako za mawe?
Today's topic.
Mada ya siku ya leo.
Have you chiseled out your stone tablets?
Je, umechonga mbao zako za mawe?
When you come to be administered to,
Ukikuja ili upate kuhudumiwa,
God gives you his word
Mungu hukupa neno lake kupitia kwa mtumishi wa Mungu.
through the servant of God. It is that word to be written on your stone tablet.
Ni hilo neno lipate kuandikwa katika mbao yako ya mawe.
But if you come without the stone tablet,
Lakini unapokuja bila mbao ya mawe, hiyo ndio maana mtu husema
that's when one says, repeat the first one I forgot.
ya rudia ile ya kwanza nimesahau.
Go on. Somebody says, I forgotten.
Mtu anasema nimesahau.
Or someone comes to be administered to,
Ama mtu anakuja ili ahudumiwe
and already has written it all words on his stone tablet.
na tayari ameshaandika maneno yake katika mbao yake ya mawe,
Now this is what I need God to write on.
na kwamba hiki ndicho nataka Mungu aandike juu yake.
Is it Moses who told God about the Ten Commandments?
Je, ni Musa aliyemwambia Mungu kuhusu amri 10?
No, it is God who told Moses about the Ten Commandments.
Ni Mungu aliyemwambia Musa kuhusu amri 10.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
This time you can give your offering.
Naweza kupeana sadaka yako?
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Kwa moyo wangu siwezi, Mungu wangu niwezeshe, jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Kwa nyumba yangu siwezi, Mungu wangu niwezeshe, jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi,
Mungu wangu
niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Kwa mwili wangu siwezi, Mungu wangu niwezeshe, jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Kwa kazi yangu siwezi, Mungu wangu niwezeshe, jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi,
Mungu wangu
niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu Baba niwezeshe, jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Kwa wazazi siwezi, Mungu wangu niwezeshe, jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe. Jinsi nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Kuhubiri siwezi, Mungu wangu niwezeshe, bila wewe siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Bila wewe siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
Simama mahali ulipo,
Nilivyo siwezi, Mungu wangu niwezeshe.
simama mahali ulipo. Haleluya! Asante Baba, katika jina kuu, jina la mwanao Yesu Kristo. Tazama tulipoanza Baba, tulikuomba mwanzo mwema, kati njema na hata tamati njema. Asante Baba kwa kutuwezesha kwa ibada ya kwanza. Hata ibada ya pili Baba utatuwezesha, na hata ibada ya tatu Baba, bado wewe ni Mungu. Jitukuze, jidhihirishe kwa mioyo yetu na kwa mawazo yetu. Neno lako Baba, jinsi ambavyo tumelisikia, wacha likite mizizi kwa mioyo yetu na kwa mawazo yetu, ili Baba lipate kutusaidia hata tutokapo mahali hapa tulifanyie kazi. Pokea sifa, pokea utukufu. Matoleo yote yaliyotolewa Baba uinuliwe na utukuzwe, hata mkono ambao kutoa nao pia Baba ubarikiwe. Na ni kwa jina takatifu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba na kuamini. Say a louder amen.
Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen.